Bana, inaitwa Infotainment Code kutokea Jubon Online. Naitwa Joseph Julius, wanapenda kuniita Jose the Presenter, na hapa ni source ya habari zote zinazotrend Tanzania, Afrika na dunia nzima kwa ujumla. Bana, hakuna ambaye asiyefahamu kwamba mahusiano ya Irene Uwoya pamoja na Dogo Janja design kama hayaeleweki hivi, na wengi wanasema kwamba huenda wawili hao kwa wameachana, japo hakuna hata mmoja kati yao ambaye ashawahi kulithibitisha hilo. Ukipiga story na Dogo Janja mara nyingi anajibu no comment. Ukipiga story na Irene Uwoya naye pia anasema no comment. So na kupitia page ya Instagram ya Dogo Janja aliandika kitu ambacho kiukweli kimeleta picha tofauti, kwa sababu baada ya kuandika hicho kitu design kama Irene Uwoya amemjibu hivi. Kupitia page yake ya Instagram aliandika, ni bora uonekane hauna hela kuliko kutumia hela nyingi ili waoneshe na wewe uko vizuri. Akaandika hashtag acha kufake life, hashtag is better to live your life, hashtag hujazaliwa kufurahisha kila mja, hashtag sifa za kijinga utakufa, hashtag kaza n, alafu akamaliza na hashtag ya koma. So baada ya kuandika caption hiyo, baada ya muda Irene Uwoya kupitia page yake ya Instagram naye aka design kama amekuja katika kumjibu kile ambacho kinasemekana kwamba amemjibu Dogo Janja na kuandika caption inayosema hivi, kutoka kufanya hip hop mpaka tarabu oh shame. Andika tu kutoka kufanya hip hop mpaka tarabu oh shame. Hiyo ilikuwa ni post ya Irene Uwoya. So wataalamu ambao wanakuambia kwamba huenda Irene Uwoya amemjibu kile ambacho Dogo Janja alikuwa anakisema kwamba Irene Uwoya saizi ana fake life. Kumbuke kwamba siku ya birthday yake Irene Uwoya alifanya tukio kubwa sana pale King Solomon ambapo alialisha watoto pamoja na walemavu na watu yatima. Ya vile vile Irene Uwoya anaonekana akila bata sana pande fulani za nani, huku Dogo Janja akiendelea na harakati zake za kimuziki. So what your comment on this? Ni kweli Irene Uwoya amemjibu Dogo Janja au kile ambacho amekiandika Dogo Janja kinaenda direct kwa Irene Uwoya? Is that true? Comment kupitia page zetu za Instagram, Facebook na Twitter za Jubon Online. Naitwa Joseph Julius, wanapenda kuniita Josie the Presenter, na hapa inaitwa Infotainment Code kutokea Jubon Online, yo WhatsApp.